Kwa kitambo lingojea, vigingi kajikwepea, na mkaishika njia, utawa kang'ang'ania, nyoyo zenu zimurua, mengi mwatakaongea, zatamani kulipua, ili tupate njonea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa fadhili ya Mwenyezi Mungu tuko katika kijiji cha Gamasara mkoani Mara. Hapa kusudio letu kukusanyika ni kifupi ni mtihani ambapo wanaulizwa maswali waliohifadhi siku za nyuma wakati wanapokuja darasani au wakiwa nyumbani. Mbele yangu kuna kijana ambaye amehifadhi maswali. Kabla ya kumuuliza maswali, namuomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Salimu Abdulatif, natoka katika wilaya ya Tarime mkoani Mara nchini Tanzania.
Kuna faida gani kujifunza lugha ya Kiarabu?
Elimu nyingi zinapatikana katika lugha hii kama elimu ya kihistoria ya Kiislamu na hali ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na wafalme wa Kiislamu. Na zaidi ya hayo, mtu anajua Kiarabu kila pahali atakapokwenda atapata wa kusema naye.
Je, lazima kusoma Qur'ani na kusikiliza?
Na lazima kusoma Qur'an na kusikiliza hasa asubuhi kila siku.
Faida ya kusoma Qur'ani nini?
Faida ya kusoma na kufahamu Qur'an ni nyingi, lakini hasa moyo wa mtu unatakasika na unaingiwa na mapenzi ya Mungu. Na mtu anaposoma Qur'an anajua njia ya kweli, na anapoifuata sawa sawa anapata faida ya uzima na kusudio la maisha yake.
Qur'an tukufu imeteremshwa juu ya nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ummi, yani asiyejua kusoma na kuandika. Alikuwa anafanya nini akipata ufunuo wa Qur'ani?
alikuwa anamuita mfuasi wake yeyote anaweza kuandika, na alikuwa anamwagiza aandike mbele yake na kumsomea.
Je, Mayahudi na Wakristo wanaamini Qur'an tukufu?
Hapana.
Je, vipo vitabu vingine vilivyoteremshwa na Mwenyezi Mungu kabla ya Qur'ani?
Naam, vipo vitabu vingine vilivyoteremshwa na Mungu kabla ya Qur'an tukufu kama Zaburi, Taurati na Injili.
Je, Taurati au Injili vimehifadhiwa kama vilivyoteremka?
Hapana. Watu hao waliviandika sawa na kumbukumbu zao hapo baadaye.
Je, inawezekana kupatikana faida katika kufuata vitabu hivi kama inavyopatikana faida katika kufuata Qur'ani?
La, haiwezi kupatikana faida katika kufuata vitabu hivi kama inavyopatikana faida katika kufuata Qur'an tukufu,
Kwa sababu gani haipatikani faida katika kufuata vitabu hivi vilivyopita?
kwa sababu vitabu hivyo vilikuwa kwa ajili ya wakati husika tu, na Mwenyezi Mungu alitaka sheria ya milele, na ilipokamilika akaichagua Qur'an tukufu.
Kuna tofauti gani baina ya Qur'ani na vitabu vilivyoteremka kabla yake?
Qur'ani ilihifadhiwa na haijabadilika toka kuteremshwa kwake mpaka sasa, na vitabu vingine havikuhifadhiwa na vimebadilika, na hivyo vitabu havimo kwenye lugha vilivyoteremshiwa na Mungu.
Mfasiriwa na ile lugha ya zamani ambayo na vitabu vile vimeteremka, baadhi wakati haiongeleki, haifahamiki. Je, Waislamu wanaamini Taurati na Injili?
Naam, Waislamu wanaamini mafundisho ya Taurati na Injili yanayoendana na Qur'an,
Yanao?
yanayoendana na Qur'an.
Je, baada ya Qur'ani inawezekana kuteremshwa kitabu kingine chenye sheria mpya?
La, hakiwezi kuteremshwa kitabu kingine chenye sheria mpya baada ya Qur'an tukufu. Qur'an tukufu ndo sheria ya mwisho ya Allah.
Je, anawezekana kuja nabii au kitabu cha sheria mpya baada ya Qur'ani?
La, Haiwezekani kuja nabii mwenye kitabu chenye sheria mpya baada ya Qur'an, ila nabii bila kitabu inawezekana.
Katika zama hizi wapo wanaofahamu Quran vizuri zaidi, na wao ni kina nani?
Zama hizi wanaofahamu Qur'an vizuri zaidi ni Saidina Ahmad Masihialiyeahidiwa na makhalifa wa jumuiya ya Kiislamu Ahmadiyya.
Quran iliteremkaje?
Qur'an iliteremka kidogo kidogo, kuna wakati aya moja, mbili au tatu, na baadhi ya wakati iliteremka sura kamili, lakini mara nyingi aya tano ndizo zilizokuwa zikiteremka.
Ni nini maana ya neno Qurani?
Qur'an ni kitabu kinachosomwa sana.
Idadi ya juzu ya Qurani?
30,
Milango?
114,
Mafungu mangapi?
558,
Idadi ya aya za Quran tukufu ni ngapi?
6348 ukihesabu na bismillah.
Kuna fungu moja la Qurani lina aya moja tu, limeandikwa wapi?
Sura Mudhamil fungu la pili.
Alama gani inatumika katika Qurani ikimalizika fungu moja?
Ain.
Juu ya ain, alama ya fungu, kunakuwa na namba, inaashiria nini ile namba?
Ile namba ni idadi ya fungu katika sura husika.
Katikati ya ain ambayo ni alama ya fungu katika Qurani kunakuwa na namba, ina maana gani?
Ile namba ni idadi ya aya katika fungu husika.
Chini ya ain ambayo ni alama ya fungu kunakuwa na namba, ina maana gani?
Ile namba ni idadi ya mafungu katika juzuu husika.
Je, ni sura gani haikuanza na bismillahi?
Sura Tauba,
Kwa nini sura Toba haikuanza na bismillah?
kwa sababu Sura Tauba ni sehemu ya sura Anfal iliyo kabla yake.
Ni sura ipi bismillah imeandikwa mara mbili?
Sura Naml mwanzoni na katikati ya aya ya 31.
Soma aya iliyoshuka mwanzoni kabisa.
Ikra bismi rabbika ladhi khalaq.
Soma tafsiri ya Ikra bismi rabbika allazi khalaq.
Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
Jina gani ilitajwa sana katika Qur'an?
Jina Allah.
Nani alikuwa akimleta ufunuo Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Malaika Jibril,
Kwa nini malaika Jibril alikuwa anamleta ufunuo au wahi?
kwa sababu Mwenyezi Mungu huwatumia malaika katika kuleta ujumbe wake.
Taja sura ya kwanza iliyoteremka kamili kwa wakati mmoja.
Sura Al-Fatiha.
Sura gani iliitwa Ummul Quran, yani sura mama?
Sura Al-Fatiha.
Sura gani iliitwa moyo wa Qurani?
Sura Al-Yasin.
Sura Yasin. Haiji katika sura hii. Taja sura iliyoteremka mwisho mwisho kabla ya hijra.
Sura Al-Mutaffifin
Sura Al-Baqara iliteremka lini?
baada ya kuhamia Madina.
Taja sura ya mwisho kuteremshwa.
Sura Al-Nas.
Taja jina la sura ndefu ya Quran tukufu.
Sura Al-Baqara
Sura Al-Baqara ina mafungu mangapi?
40.
Mola jina na anzia, upangae na timia, shaitani rajimia, baidi yajikimbilia, ajaze zake kheria, hizi tungo zuri nia, shukuri zangu chukua siku ya leo adia.